Neno la Mungu linasema katika Mithali 3, Mithali 22:6, ile mlee mtoto katika njia ipasayo, na hata akikua hataiacha. Sasa jamani, tunashindwaje? Kama akikuona mzazi wewe ni mzee wa hivyo kuruka, na yeye hivyo hivyo, sasa si ndo amekuwa akiona eh? Tumtangulize Mungu, yani tumuombe Mungu. Neno la Mungu linasema na watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kubwa nyingi. Sasa atafundishwaje na Bwana kama wewe hutaki mwenyewe kama mzazi kushirikisha Bwana huyo katika hayo maswala? Mungu kwanza. Sawa eh? Mungu kwanza katika kila kitu. Neno la Mungu tena amesema, Mungu mwenyewe amesema kabisa, ametamka. Nafikiri kwenye Mathayo kule amesema pasipo mimi hamwezi jambo lolote, na ni kweli hatuwezi. Uongo? Tunawezaje? Hatutaweza. Kuwepo kwetu leo ni yeye. Labda niwape ushuhuda wangu mwenyewe. Napenda kujitolea ushuhuda. Sawa eh? Wakati napata uhamisho kwamba kutoka Morogoro niende Mbeya, nimekaa Morogoro muda mrefu, niende Mbeya, niliwaza sana. Naendaje? Inakuwaje? Hofu naye huwaga haitoki. Shetani mwongo akana nipambulisha ile hofu. Mungu wangu. Wakati huo mamangu mzazi yupo hai, naongea na mama lakini hainipi. Siku moja asubuhi mamangu alikuwa na taratibu pale nyumbani, saa 10:30 alfajiri lazima muamke kusali. Mwanzoni tulikuwa tunaona mateso hakieleweki. Huyu mama, kuna kipindi mimi nilifikia kusema hivi, huyu mama kweli ni mama yangu au ni nani? Lakini namshukuru yule mama. Tusiwafanye waanze kuhisi kwamba wazazi hawatupendi. Hivi tunaikumbuka ile story ya mtoto aliyejiua simply because wazazi wake hawajapia kwenye mahafali? Tunaikumbuka? Je, tunatakiwa na sisi tuandikwe kwenye magazeti kwa sababu hiyo? Si swala la mahafali tu, maana yake hata shuleni. Tunaelewana? Inaumiza jamani, hao watoto wako boarding, wako siku ngapi? Tunashindwa, tuko hapa hapa. Unaweza ukashangaa mtoto mwingine anakuwa na hasira hasira tu, unajiuliza huyu mtoto sijui yuko sio hasira, yani ni ana jamani, katika huu umri kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anajiuliza. Wasiwe tu na tabia kama yangu mimi, nilikuwa najihoji kweli, kwani mama imekuwaje? Kwani umeelewa? Na watoto wa siku hizi wanaweza yani IQ yao iko juu, wanaweza kutafakari na kujiuliza. Kwa mimi naomba wazazi, tunapoitwa shuleni tuje. Hujui unakuja kuambiwa nini, haujui unaitwa kitu gani. Hivi utalia na nani pale utakaposhindwa kumwatendi mtoto wako afu likamkuta kubwa na ulipewa taarifa? Tubadilike na tunaweza. Leo tunabatizwa upya, si ndio? Tunabatizwa upya. Tupunge mkono kama tumebatizwa. Safi. Nakuja ili kuwa na matokeo mazuri, tunatakiwa ushirikiano wa wazazi na walimu. Tunarudi pale pale jamani, hakuna muujiza utakaoweza kutokea hata kama kutakuwa na walimu masupa, kama hakuna ushirikiano wa wazazi, walimu na watoto, si hiyo tusahau. Tumeelewana? Hata tufanyeje. Kwa hiyo hii kitu ushirikiano ni lazima, kwa sababu tunapoweka ushirikiano tunakuja, tunasikia, tunafanya hivyo.